Naomba nitoe ufafanuzi ambao unaweza ukawa ni msaada kidogo kwa watu, baadhi ya watu. Nitarusha kipimo ambacho kinaweza kikakupa picha haya ninayosema yana tija kiasi gani. Na kuna watu wa namna hii. Hata kama kauli yangu niliyosema watu wa grupu O wanapata mafanikio haraka, lakini kuna changamoto ya namna hii. Kuna mzungumzaji wangu mmoja amenitumia kipimo, ameandika A na B. Nafikiri ametaka kuhakiki kupima kipimo cha kwanza akapima cha pili, ndio maana akaweka A na B. Majibu yake yakawa vile vile. Sasa hii ni taarifa ambayo nakupa ili uweze kuona nini cha kufanya. Kwa mfano, na huyu imekuwa ni muda mrefu, takriban huu mwezi wa pili sasa tunafuatilia. Mstari unaopungua ni huu wa huku ambao uko na control, huu ambao sio wa control ambao ni namba 1 unakuwa haupo. Hii ndio tafiti nimekuja kuifanya Mtwara. Kwa nini hasa huku kunakuwa tofauti, huku kunakuwa tofauti, na palitakiwa paanze kuwa huku kwenye namba 1 tofauti, kwenye control kunakuwa tofauti, yani ndio kunatakiwa kupungue, lakini huku kuna control hakutakiwi kupungua. Sasa kuna baina ya damu ndo tunazitafuta kujua hasa ni nini. Lakini ushauri wangu mimi kwa mujibu wa akili yangu na upeo wangu na uzoefu wangu, njia ni mbili tu. Njia ya kwanza, vipimo sio sahihi, kipimo sio sahihi. Naomba nieleweke vizuri nikisema kipimo sio sahihi. Lakini njia ya pili ambayo nataka nijaribu kwa kufanya tafiti ya watu watano, tujaribu kuongeza vitu viwili ili kuifanya dawa iwe strong zaidi, ili iweze kuliondoa hili wingu. Sasa kinacholeta kigugumizi mpaka nikaamua kutoka kuja katika mji mwingine kujaribu kutizama hali ya hewa ya huku na watu wanaoishi katika mkoa wa Mtwara ni kuona kwa nini mtu huyu ni group O lakini damu yake inakuwa na majibu tofauti na huyu group O majibu yake yanakuwa tofauti. Sasa na njia mbili. Njia ya kwanza, nitazungumza na hawa ambao vipimo vyao vinafanana namna hii, tukikubaliana.